Na familia moja kutoka kijiji cha Nyakumbati, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, inazidi kusononeka kufuatia ubaguzi anayopitia mwanao aliyenusurika kifo katika tukio la kigaidi iliyotokea katika chuo kikuu cha Garissa licha ya kufaulu masomoni.
Katika kijiji cha Nyakumbati, eneo bunge la Nyaribari Chache, kaunti ya Kisii, tunakutana na familia ya Ronald Magembe wakizama katika mawazo, kwani mwana wao aliyenusurika kifo kupitia tundu la sindano anazidi kubaguliwa na waajiri kila anapotuma maombi ya kazi aliyosomea.
Some schools, they called me for an interview that last year, then I attended. But the kind of question they used to ask me, in fact, they were directly victimizing me. Then one of the teachers asked me, so you can't hear. How are you going to teach? How are you going to attend those students?
Magembe mwenye umri wa miaka 25 anasema kwamba tarehe 2 Aprili mwaka 2015 magaidi walipovamia chuo kikuu cha Garissa alifyatuliwa risasi mbili.
Then someone from nowhere shot me across my head. Yeah, from there is a scar here. Then that bullet ilipitia hapo, then ikatoka through my left ear. It affected it completely. And also another bullet, it cut my fingers.
Safari mpya ya maisha ilianza akiwa na makovu mwilini, ila kwa sasa makovu hayo yamekuwa kikwazo kwake anapotafuta ajira katika shule mbalimbali maeneo haya.
Sasa jaribu kutafuta kazi, achaajiriwa kazi na anaambiwa yeye hawezi kusomesa kwa shule.
Josephine Nyanchama, mamake Magembe, akizongwa na mawazo hapa, anatoa wito kwa tume ya TSC kuingilia kati kusaidia mwanaye kupata ajira.
Sasa mimi nauliza kama mkiweza kumsaidia, msaidie.
Kwa sasa Magembe yu tayari kufanya kazi mahali popote isipokuwa maeneo ya kaskazini mashariki kutokana na kumbukumbu aliyonayo.
I'm ready to work anywhere, but I can't work northeastern parts.
Naam, licha ya tukio la kigaidi kumwacha akiwa na majeraha mabaya mwilini, kwa sasa familia ya Magembe wanatoa wito kwa serikali kuhakikisha kwamba wameingilia kati swala hili angalau aweze kupata ajira. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, nikiwa kijiji cha Nyakumbati, kaunti ya Kisii.